Vita kali anayoipitia rais wa CAF Patrice Motsepe ni vita dhidi ya klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Klabu hii ambayo ilianzishwa rasmi kabisa mnamo mwaka 1907 ikiwa ni Februari, mambo yakianza kutaradadi kabisa kwenye nchi ya Misri, kwenye hii klabu ambayo hivi sasa imekuwa ndo klabu yenye mafanikio barani Afrika. Hakuna klabu ambayo tayari imeweza kutoa mataji mengi ya michuano ya kombe la klabu bingwa na huku pia ikiweza kushiriki pia michuano ya kombe la mataifa. Hivi sasa nikwambie tu kwamba vita inayoendelea dhidi ya uasi wa Patrice Motsepe ni kwamba kuna sheria kwa baadhi ya viongozi wa klabu ya Al Ahly ambayo hawaikubaliani nayo na hawajawahi kukubali kwamba Rais Patrice Motsepe inakuwaje yeye ndo rais wa michezo barani Afrika, alafu inaonekana kwamba kuna timu anayoimiliki ambayo inaonekana kwamba kuna wakati inapewa engagement sana na inapewa pia mwongozo wa kufanyiwa matokeo kuonekana kuwa ni rahisi, yani kupendelewa kwa baadhi ya marefali, yani kuonekana kwamba kuna baadhi ya mechi zinatengenezwa ili mradi klabu ya Mamelodi Sundowns iweze kufikia matokeo mazuri. Ni jambo ambalo hivi sasa linaonekana kwa ukali viongozi wa klabu ya Al Ahly vita hii muonekana kuweza kuipambisha na kuonekana kuwa ni taarifa inayopamba moto kwa viongozi wa klabu ya Al Ahly kutokubaliana na rais wa CAF ambaye anamiliki klabu ya Mamelodi Sundowns, yeye kama kiongozi katika timu hiyo. Inakuwaje kati yeye ni kiongozi wa michezo? Je, kuna sheria inayoruhusu jambo kama hilo? Basi inaonekana wazi kwamba ni swala ambalo viongozi wengi hawakubaliani na Patrice Motsepe kuweza kumiliki klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo kuna baadhi ya mechi inaonekana wazi moja kwa moja kama klabu ya Mamelodi inapendelewa.